Kuna story mingi zimekuwa zikihappen na hii dunia.
Mhm.
Sasa sema Kenya, kumekuwa na war fulani bana kati ya Iran na US.
Mm. Ya Iran. Mm.
But then ulifanya history?
Eh, nilifanya history. Si nilifanya history kwanza day one. Kwanza nikiingia form 1 mpaka form 4. Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa kukiona hiyo war, kumbuka hizo transportation zote zinapitianga pale Persian Gulf.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Sasa ukiona na hiyo war, that means Persian Gulf itafungwa.
Oh, yeah, haiwezi.
Unaona? Na kumekuwa na majina watu wakubwa kubwa kwa hii dunia.
Mm. Mm.
Majina zao ziko hapo ndani.
Mhm.
Na huyu jamaa US anaitwa nani huyu?
Eh, Trump ama?
Trump, jina yake iko ndani.
Ah.
What it is?
It is what it is.
Ni aje mzee?
Hapo watu kabisa.
Uko fiti?
Mimi niko fiti kabisa.
Eh, ndo siku ingine tumepatana hapa tena bana.
Eh, nashukuru pia ni siku nyingine pia kupatana na yeah.
Eh, eh, eh. Naweza kuwa mafans wanashangaa tunaanza nini?
Mm. Na tukicheka
Tunaanza episode tukicheka. Naweza kuwa najiuliza jamaa anachekea nini?
nachekea nini?
Nilikumbusha nakumbuka nini? Hiyo time sana nikiwa mdogo growing up.
Ah,
Shosho yangu alikuwa na hiyo tabia sana.
mm, yeah.
Mkitoka hivi mnaenda Voi, maombi.
Eh, lazima maombi.
Unaenda wapi? Maombi.
Mm.
Yaani
Kila kitu ni maombi.
bana, yani everything ni maombi.
Maombi, lazima.
Everything ni maombi. Unacheki?
Ah, wasi wa kitambo walikuwa na belief ingine tight sana.
Sana.
Unakuta hata unaenda mahali ndani kimahali hata si mbali, unasikia tu tuombe kwanza.
Tuombe kwanza.
Na ukifika tena lazima muombe.
Umefika salama.
Eh, kwa salama.
Nini hata sikia kuombea chakula.
Mm.
Sasa kuombea chakula bana. Alafu unapata nini?
Unapata
Unapata yameweza kuingia story ya kuombea watu sasa.
na ni chakula take time na mtu unahisi njaa.
Sikia watoto wakiwa mahali fulani, Mungu alinde, awapatie nguvu.
Mm. Mm. Unapata chakula kama sisi venye tumepata.
Unajua mzee wangu alikuwa mechanic.
Mm.
Mzee wangu alikuwa mechanic.
Ehe.
Sasa hiyo time tunaomba, shosho alikuwa ananibamba sana akianza kumwombea.
Mm.
Ile design Unajua mechanic kazi yake ni kuchungulia magari huku chini.
Mm. Eh, eh, eh.
Unaona? Sasa iweke na kitaita sasa ina sound aje?
Ah, achana.
Sikia shosho amesema ati
Mm.
na mtu fulani akiwa mahali fulani kazi yake anafanya kuchungulia magari chini.
Eh, eh, chini. Eh, eh. Unaosikia magari Eh.
Ah, kazi sungia magari.
Mm.
Ah, hii kitu kwa nibamba.
Wewe utasikia magari Android.
Ni aje watu wangu sasa tumerudi episode ya 4. Episode ya 4 bana imekuja ikiwa moto.
Mm.
Kama kawaida jamaa tunaomba tumwendelee kusubscribe, mkilike, comment pia na mshare na mabeshte zenu pia wapate kupata uhondo ambao tumewaandalia hapa.
Ambia mwenzako, ambia mwenzake pia.
Tell a friend, tell a friend.
Mm.
Kitu kama sasa leo tu bana kuna story mingi zimekuwa zikihappen na hii dunia.
Mhm.
Sasa sema Kenya, kumekuwa na war fulani bana kati ya Iran na US.
Mm. Ya Iran. Mm.
But then ulifanya history?
Eh, nilifanya history. Si nilifanya history kwanza day one. Kwanza nikiingia form 1 mpaka form 4 sikuiacha. History. Eh.
History bana mimi niliacha.
Uliacha? Ulikuwa unataka kufuatia mambo mengi sana.
Nilikuwa na mwalimu fulani alikuwa anaitwa Mrs. Alikuwa ni Mrs. nani huyu mwalimu? Mrs. Karimi ama? Hapana, alikuwa Mrs. Karimi.
Eh.
Kwa madam fulani hapo hivi alikuwa na accent bwana.
Mm. Mm.
Huyu mwalimu alikuwa ananichukia mazee bwana.
Mm.
Sasa time fulani bana ilikuwa ni lesson yake, alafu next ni lunch.
Mm. Eh.
Unaona?
Eh.
Sasa lunch imefika hivi, so sina na set apparatus zangu hapo, sahani na kijiko.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Kijiko ikaanguka chini mzee.
Mm. Mm. Mm.
Aligeuka.
Eh, ni nani huyo?
Nani huyo?
Eh.
Jamaa akaniangalia, jamaa mafala akaniseti.
Eh, eh, akusema.
Ile kuniangalia tu hivi.
Eh.
Nasikia wale wamesema kuanzia leo nikija kwa class ya history toka nje.
Mm. Eh. Eh. Sasa ukaamua tu kuitoka kabisa, ukaona sasa hauna tena hauna psyche tena.
Sasa ndio hivyo sasa sina msingi unaona. Ikabidi nimeiacha bwana. Sasa ikakuwa ni mtu wa CRE sasa.
Eh.
Ikabidi nimechukua CRE.
Oh, kwetu ilikuwa CRE ilikuwa kuna no option, option.
Kwetu ilikuwa optional. Okay, ona kwetu.
Eh. Mm.
Kwetu ilikuwa funny.
Mm.
Biology iko compulsory.
Mm.
Biology iko compulsory.
Mm.
Tulikuwa nachagua ni business, physics, CRE,
History.
History, agriculture na home science. Ziko za kuchagua.
Oh, yote iko na kuchagua. Kama history iko kwa lazima. CRE ni lazima. Iko na gani? Agriculture ndio ilikuwa unajichagulia agriculture, business, na hizo zingine na geography.
Unachagulia. Geography. Pia geography yako yetu iliko compulsory, ilikuwa unachagua. Ndio mimi sikuchukua hiyo pia.
Hata mimi sikuchukua, niliacha form 3. Ah, form 3, form 2, okay, form 3. Form 2 ndio niliachia.
Form 2 ndio uliachia. Sasa hapo ndio sasa unaweza kuchagua, si ndio? Ama ni form 3?
Ah, ni form 2.
Form 2 unaweza kuchagua, si ndio?
Eh.
Mimi nilidrop, sasa alikuwa akiingia tu hivi mimi natoka bana. Akiingia natoka. Sasa ikawa sina ile background.
Sasa una ile side kabisa, unajua sasa kama
Walimu wengine sio wanakuanga aje bana. So ujue kitu kijiko imehappen, kengele ishalia ya kwenda lunch. Lazima tujitayarishe tena tule lunch turudi darasani. Unaona? Sasa kijiko ati imeanguka ya asubuhi nimefanya kusudi. And then nikana mremind ati time ya nini imefika.
Ya lunch.
Mwalimu wako tu arambo na shetani akiamka asubuhi. Kwende huko. Unaona? So mimi sikufanya. But then nini, World War ilianzaje?
World kwanza.
Yeah. World War 1 ilianzaje? Nakumbuka kweli?
Ah, mimi sina la kumbukumbu. But ilianza huko mawaipa tu huko ma 19
1914. 1914. Ndio time ilianza. Yaani hujui reason ya World War kwanza.
Eh.
Haujui reason ya World War kwanza.
Si, sijui kama ile reason.
Ukumbuki. Sasa vile mambo inaenda sasa hii ni kama kunaweza kuwa World War 3 ianze bana.
World War. Sidhani kama inaweza fikia hapo kweli. Kama inaweza fikia hapo.
Ah, we, inaweza fika hapo bana. Sababu unacheki sasa hii. Si war iko ni Iran wanapigwa na Israel na US.
Iran.
Unaona? So hao soko pamoja. So unajua Israel ni ally mkubwa wa US.
Wale mkubwa.
Unaona? Sasa hiyo watakuwa na fight. Kumbuka kifight hivi ina affect nchi zingine ki design pia. Hizo nchi pia zinaweza kuingilia. Unaona? Sasa hivyo si ndio inataka ikiwa kubwa.
Oh, ina expand sana.
Na hivyo ndio ilitokea time ya hizo World War zingine ambazo hizo mbili zilipita.
Ilianza tu hivyo moja moja.
Kiasi tu sasa ile unaona kama sasa hii allies wa Iran kina nani? Kuna Syria, kuna Russia, kuna China. Unaona? Kuna venye hao wanategemea vitu ambazo zinatoka Middle East kama mafuta. Unacheki mafuta zinatoka Middle East. Unaona? Kama China sijui 90% ya mafuta wanatumia huko inatoka ni wapi? Ni Saudi ama ni wapi? I guess. Unaona? Sasa kukiona hiyo kumbuka hizo transportation zote zinapitianga pale Persian Gulf. Unaona? Sasa ukiona na hiyo war, that means Persian Gulf itafungwa.
Oh, yeah, haiwezi.
Unaona? Sasa kama ni ina affect, unaona?
So itakuwa ina affect.
Vitu vingi hata kama hazitoki Middle East, kama zinatoka kama ni US, lazima izunguke huku Africa, huku chini South Africa ndio ipande. Unaona? Sasa itakuwa nini zinaenda juu, cost ya nini ya shipping imeenda juu. Unaona?
Ya mafuta
Mafuta inaenda juu. Hata Kenya. Kenya utasikia tu mafuta sasa hivi mafuta per liter ni ngapi?
imepandishwa.
130 something.
Si juzi niliona walishukisha ni kama ya petrol. Petrol niliona walishukisha sijui na shilingi 5 ama shilingi kama ilikuwa tu 1 something, sasa iko 1 point something.
Just sina sisi wenye hatuna magari hata petroli tujuange bei ni gani. Unacheki sasa? Sasa kitu kama hiyo unaona nini? Petroli inaweza kupanda. Utasikia petroli imefika 200 ama 180, unacheki. Na ja sasa ikipanda, unajua Kenya, uchumi ya Kenya inashikiliwa na petroli.
Ni kweli.
Ukiguza petroli kidogo tu hivi, hata si petroli, hata hiyo mafuta tu, fuel kidogo tu hivi, uchumi imeharibika mbaya, unaona?
Mafuta. Ni kweli.
Si kama Uarabuni. Unaona Uarabuni? Uarabuni petroli ikiwa juu, uchumi iko fiti mbaya. But the moment imeshuka chini, imekuwa cheap, uchumi inakuwa mbaya. Iko opposite, huwa sijaielewa kwa nini. Unacheki? Sasa unaona hizo countries zitakuwa affected kufanya mashipping nini na nini.
Yeah.
Itakuwa nini? Itakuwa sio rahisi. So lazima itabidi waanze kuingilia kufight hizi nchi zingine pia. Na sasa akiingilia, sio hiyo war ime nini? Imeweza kuspread.
Imeinterfere kila mahali.
Imeanza kunini, imeanza ku spread. Na pia kama tunacheki sahii hizo missiles zinarushwa. But then kuna beshte yangu fulani ako Qatar, aliniambia juzi bana, kumewaka. Wacheki tumia
Zikipita tu. Zinarushwa kwao.
Zinapita zinapita, wana zinapita tu hewani.
Oh, zinapita. Oh,
Ingine zikipita kuna zinakuwa intercepted. Ziko intercepted, si debris inaanguka chini. Na kwa kweli ni chuma kubwa ikianguka kama limegonga sasa imeangukia nyumba mtu watu wanaishi.
Kwa ghorofa hivi.
Unaona, so hiyo ni injuries. Utaweza kupata injuries hapo hata yani ni kitu mtu anaweza avoid, unaona, yote sababu ni vitu tu watu wanaweza reason, unaona.
Na mtu mwenye ameharibu kila kitu ni Trump. Trump ndo amekuja na mambo mengi mpaka msiri.
Trump amekuja, but Trump, kuna mtu nimesikia akisema Trump akuleta hii story yote ni kujaribu kuficha hiyo story ya Epstein files. Unajua story ya Epstein files?
Epstein?
Epstein files. Unajua story ya Epstein files?
Uh-uh.
Epstein files ni island fulani ya fulani wa Epstein.
Ama ni gani ile unasema Area 65 ama ni gani unasema Area 62?
Hapana, hapana. Kuna nini jamaa fulani anaitwa sijui ni Jeffrey Epstein. Ni Jeffrey Epstein ama ni nani?
Kuna place ingine ilikuwa inaitwa Area 52. Sio ni Area 52.
Hiyo si ni ya nini?
Ya, sio anasema kuna
Hiyo si ni sorry na base, military base.
military base.
Ah ah. Epstein. Jeffrey Epstein. Yeah, Jeffrey Epstein ni miaka kadhaa yaka. Sijui mbona angeweza kutumia kitu mazee net inaweza kusumbua. Kuna ufala.
Ni mzee ako na sei sana, si ndio?
Hapana, ni mtu tu ako na pesa yake. Sasa alikuwa na island. Unaona? Hiyo island ilikuwa inatumika kwa watajiri hawa wanaenda huko kupati nini na nini. Lakini sasa wanakuwa supplied na watoto wadogo wanakuwa wanawabaka, unacheki.
Na wanajisi.
Yeah, na wanajesi. Sasa hizo kumekuwa na hizo nini story dunia zikatokea na kumekuwa na majina ya watu wakubwa kubwa kwa hii dunia, majina zao ziko hapo ndani, na huyu jamaa US anaitwa nani huyu?
Trump.
Trump, jina yake iko ndani, unaona, jina yake iko ndani.
Oh.
So watu wanasema Trump analeta hii story ndo kuzima hii story ya Epstein files.
Ndio kuzima story ya nini.
Kulitola sijui pages sijui ngapi, sijui ni a million ama ni 10 million pages.
Wamekuwa wakizinini tu. Wakizimia chini ya maji.
Eh bwana. Ai, pages mingi bwana. Hebu sijui ni pages ngapi zili
So ni mtu anatafuta sympathy ndo isinini.
eh? Nani huyu Trump?
Isimletee maisha, isimletee maisha. Maybe.
Kitu kama hiyo.
Ukiona mtu ana nini anafanya juu chini kuficha story, kuna venye anajua ni noma.
Kitu kama hiyo. Nataka niangalie nini? Ni files ngapi? Ni pages ngapi? How many pages? Itachukua nini mingi kuitafuta.
Anaitwa Mr. Trump.
How many have been released so far? Ni so far under Epstein Files Transparency Act, the DOJ has released more than 3.5 million pages of those documents to the public. 3.5 million pages, bro.
2.5 million pages.
3.3.5, sorry, 3.5 million pages.
Na ni za watu wengi, si mtu mmoja.
Si mtu mmoja, na watu wengi, unaona. Sasa unaona nani Trump nako ndani sasa.
Trump.
Sasa imagine, yani mtu mkubwa tu kama yule. Kwanza mimi nashangaa. Imagine mtoto wa 16, 15, 13, 12, 9 years.
Lakini
Huwa hata kuna attributes gani za mwangalia na mtamani?
hakuna.
Hizo ni ujinga. Watu wengine wafaa aende ndani tu roho safi.
Trump.
Hata afaa aende tu ndani.
Sasa kama yeye ndo kusema mtu ataendaje ndani, hiyo ni ngumu sana, hiyo ndio shida sasa.
Sasa hiyo ndio shida. Hiyo ndio shida. Sasa unapata mtu kwanza, unaona vitu huwa na reason vitu zake tu ni vitu zingine za ujinga ujinga. Huwa kureason kwake ni kwa ufala. Kama nilicheck nini fulani, video fulani alikuwa na huu president wa Ukraine. Ukraine walikuwa wanafaa kuwa na election, unaona. But election ndio kufanyika sababu ya war ambayo alikuwa nao na Russia, unacheki. Sasa Trump akaulizia akaambiwa sasa hatujakuwa na election sababu ya war.
Oh,
Ya, So inamaanisha kukiwa na war, that means the huwezi tolewa, itabidi uendelee kuwa president.
Huwezi tolewa Kwa president.
Au vile ana reason.
Ah.
Unajua sio, nakumbuka 20 2017 alikuwa president wa US, ndio?
Ah. Mhm.
Then hakuchukua second term, ndo amechukua sahi.
Second term.
Na unajua anataka ikuwe hakuna third term.
Si inafaa aende third term. Juu sasa kama ile si obvious inakuwa hivyo.
Kwa nini?
Kama umeenda moja na ukimaliza ukiingia unaanza fresh.
Zi zi hapana, ushapiga term moja.
Eh. Eh.
Sasa seme kwa mfano nani?
Mm.
Seme Ruto sasa apige one term.
Mm.
Eh?
Akirudi tena.
Akirudi tena after kama 10 years arudi tena, anafaa aende hiyo na aende ingine tena.
Eh. Si ameanza fresh.
Zi haikwangi hivyo bro.
Eh. Kwa hivyo unamaanisha kama term yako ulimaliza ya moja unarudi tena ya pili unamalizia bado.
Haikwangi hivyo. Oh, unamalizia ya pili.
Eh.
Eh, zi haikwangi hivyo bro.
Mimi basi kwa akili yangu nilikuwa nafikiria kama ukienda one term, term moja kama umeenda alafu ukae alafu rudi alafu uchukue tena unaweza enda kaa term mbili tena ziko tatu.
Eh.
Eh, nilikuwa nafikiria.
Na unajua historia yetu ya nini ya Kenya, wajamaa wasema wanataka kusindisha term limit.
Eh.
Si wamekuwa wakiangalia tu US kwa hiyo historia ya US ya jamaa kutaka term ya tatu imeanza time alichukua, nacheki.
Mm. Mhm. Mm.
So ni kama jamaa wanaangalianga nini US, unaona?
Mm.
So vile wanaangalia US wanaona uliwasha mic yako, uliwasha mic yako, mic uliwasha.
Ha? Eh, niliwasha mic.
Oh, so napiga story hapa.
Eh. Ah.
Kwa hiyo mic ni moja iko on. Ndio maana nakwambia ni kama wanaangalianga hizo nini politics za nini za US.
Mm. Mm. Mhm.
Na trust me, kama jamaa na unajua kuna wale wana nini wanataka jamaa aende third term.
Mm.
Which itakuwa fiti worldwide because kama ukiangalia Waafrika hapa,
Mm. Eh.
president wangapi wa Afrika wanafanga tu ni watu wengine tu washenzi tu yani. They only think about themselves.
Mm.
Unaona? Wakipata chance kama hiyo, wakiona US wamepatia jamaa third term, pia watataka the same thing.
Eh, watataka third term, sio?
Unacheki kama huu mse tuko naye.
Mm. Mm.
Also unaona mambo yake wanaongelea, nasikia anapiga hesabu ya 20 years.
Mm. 20 years at eh, eh.
Ati in 20 years time na plan Kenya iko hivi.
Mhm.
Una plan in 20 years time afo ukuwa umetoka bana.
Hiyo tena si usiwe tu
Wewe piga kama utabahatika kupata term yako ya pili, maliza term yako ya pili na uishie.
na ujitoe, acha story nyingi.
Eh, time Uhuru alikuwa president, walikuwa wanasema maliza yako 10 uende.
Mm.
Mbona sasa yeye amekuja watu wanasema after hiyo nini aongeze zingine kwa nini? Hii ni ufala bwana.
Hiyo ni ufala.
Mpaka anataka kubadilisha constitution just because of one person.
Tuende
Ndio miaka 7, miaka 7 ndio wali yani mazee, unajua pia si unajua si pia voters pia watu si wajinga.
7 years, 7 years, hiyo ni 14. Mm.
Hapa tukubali si ni wajinga.
Mm.
Kama hapa tao juzi kuna driver fulani akawa amelewa.
Mhm.
Driver akawa amelewa, so watu wakipita hivi wanaambia tu sema one term.
Mhm. Mm.
Sema one term. Msee akipita sema one term.
Mm.
Unaona?
Mm.
Jamaa fulani fala akapita hapo, akasikia akaambia huyo jamaa sema one term, anaanza kuzusha.
Mm. Eh,
Sasa ukiangalia hata maisha imemkataa bwana, lakini jamaa anazusha.
eh, naona unazusha nini?
Maisha imemkataa, imeenda mbaya. Lakini jamaa ako kwa two term.
Kwa Ruto.
Mbaya sana.
Sasa hawa ni watu wenye wamekuwa brainwashed na ule na ule.
Bre, ni historia ya ukabila. Ule ni mtu wetu, lazima baki pale.
Oh, ule jamaa ni wa kwao, sio?
Ni mtu wa kwao, unaona?
Ni mtu wa kwao. Lakini si wote unajua.
Ndio, si wote, I agree, si wote.
Si wote.
Lakini kuna wale ukiangalia ni msee hata hana uwezo kabisa.
Mm.
Lakini jamaa anasema two term. Unaona?
Sasa eh,
Kwa nini? Sababu ni mtu wa kwao. Unacheki? Yaani siasa ya ukabila Kenya itaisha.
haita
Haitaisha bro. Ni ngumu kuisha.
ngumu.
Kuna time ilikuwa imepungua. Kuna time ile kulikuwa na story ya Gen Z nini na nini.
Eh, ilishuka, ilikuwa imeshuka.
Hiyo time ilikuwa imeshuka, unaona? Lakini sasa hivi imekuja hivi juzi, yani imekaribia election hivi. Wanasiasa wenyewe ndio wanaweza kuirudisha.
Eh,
Wao wenyewe wanaweza kuirudisha. Oh, ule jamaa sijui anasema nini, msiende wapi nini na nini. Wampeni sijui nani. Kwanza kama Gachagua. Gachagua kwanza ni mtu ni tribal kuanzia tribal.
na tribal, mtu tribal kabisa. Juu hakuna siku yote unampata anaongea kitu ya maana kama si mlima. Unaona shinda hiyo mlima iko na nini? Yaani yeye akiamka tu mlima, yani address kama Kenyans, address Kenyans, address mlima.
Unacheki mtu mlima mlima.
Sasa inamaanisha nini kama una address Kenya?
Address as Kenyans. Na ukicheki Ruto akiongelea anaongelea kama Kenya. Sasa unaona hiyo kitu itakuwa ni plus for Ruto.
Eh, eh, eh,
Unaona? Inakuwa ni plus for Ruto. Kwa sababu jamaa anaongelea Kenya in general.
mm,
Unacheki. Ndio kuna venye ako na nini upungufu wake, but anaongelea as a Kenyan leader.
Kenyan.
Not a regional leader. Unaona? Sasa cheki blunder huyu jamaa sasa. Sasa there's a time alikuwa na nini? Alikuwa na trip ya kwenda US. Hiyo time alikuwanga huko, kuna dem fulani alitoka akamwambia, bwana we kila time unataka kuongea unaongea tu kuhusu mlima.
Kuhusu mlima.
Dem mwenyewe akamwambia mimi ni mtu wa mlima, but whatever unasema yafaa ikuwe generally kama ina address Kenyans, si ku address watu wa mlima peke yake.
General kama Kenya. Mlima inamaanisha mlima ndo anakupatia kura peke yake.
Unaona? Na akajaribu kujitetea hapo hivi, but kitu yake ilikuwa i make sense because ilikuwa ni kitu ameambiwa tu ya ukweli.
Kwa hivyo hizo kura zingine
Because kitu kidogo akiongea anaongelea mlima, mlima, mlima.
mlima.
Ruto naye akiongea anaongea general za Kenyans, unaona? Sasa hapo uta nini
Huyo mtu ako na point zake tayari.
unaona? Yeye ashapata point zake. Unacheki. Sasa ndio nakwambia hii story ya nini Trump akileta story ya hiyo three terms na apate, hata mimi niko sure Ruto atasukuma. Na Ruto yeye hata sukuma hati ya three terms, ya full time msee.
Hata
Unasikia hapo bro, tuko in our 60s bro, Ruto bado ni president.
sasa tutafanya nini wakati tutafanya nini?
Ai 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 ai. Ah, zi.
Unajua mtu akishachukua hiyo upanga ni basi, yeye ndo ataamua. Unaona ile time nani Uhuru alikuwa anakataa na hiyo nini? Hiyo sword.
Ah?
Sasa alikuwa amekataga nayo. Kuna wakati ile wakati nani alikuwa ameapishwa nani Ruto.
Lini?
Sasa alikaa nayo kwanza kumpatia. Alikaa akifikiria ndo akaja akampatia.
Ai, aje na nini si nini?
Sasa alikuja kumpatia baadaye.
Eh.
Eh, alikaa nayo sana.
But baadaye after how long? After ile ceremony ya kuapishwa imepita. Na sio upanga na kwanga unapatiwa the same day.
Ehe. Hapana.
Eh.
Alikuja kupata siku nyingine.
Wazee, unajua umekaa hivyo bana. Shingo yangu naikunja sana bana.
Oya yako.
Eh, na mimi kama imebidi nimetoa hii kitu.
Nakwambia hii kitu ina
Ah, nile venyewe uko level na vile mimi nimekaa. So lazima nigeuke sana ili kuangalia.
Oh,
Eh. Eh, so ulikuwa sema ati
tunasema ndo Ruto akasema unakataa na hiyo sword na mimi nishachukua nini, nishachukua uongozi.
Mbona sikusikia hiyo story bro?
Oh, hiyo kitu jamaa alikaa nayo sana, alikaa nayo. Alikuwa amesema president ni Raila. Sasa hapo ndo alivutania. Ndo akakaa ndo akaja akampatia tu safi.
Wala sikumbuki hiyo story.
Ah, ilikuwa walivutana sana hiyo nini, jamaa alikaa nayo sana.
Sikusikia hiyo story. Umesema President Raila akakumbusha 2017 Raila akijiapisha bwana.
Eh? Ya Raila akijiapisha. Ah, hiyo tena hiyo ilikuwa ni Kasarani ama ilikuwa wapi?
Hey! Eh, ni Kasarani I guess, eh.
Kasarani sio?
Eh, wazee bwana, Raila.
Eh, na Miguna Miguna.
Eh, alafu ndo kaja akakosana.
So ilikuwa sana hata in a few hata si ilikuwa nini ilikuwa
Walikosana after hapo tu wakaenda wakakosana.
si ni in a few days tu sio?
Sikumbuki ni after how long, lakini walikosana tu after hiyo ceremony.
Eh, jamaa aka.
Lakini nikuulize, uko na balls kiasi gani hadi unajiapisha kama president?
Huyu jamaa unajua sasa alipata, alafu unajua alipata nani, Uhuru alikuwa mzee fulani mpole sana.
Eh, lakini unafikiri ingekuwa time ya Ruto ujaribu vitu kama hiyo ingekuwaje?
Hana maneno. Ah, hakuna ingekuwa kitu kingine tofauti.
Eh, watu wangeangushwa bro.
Huyu jamaa angekuwa shamalizana naye.
Ai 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 ai.
Wangeangusha basi. Unajua Uhuru alikuwa ni msee mwenyewe akimedi vitu zake tu hivyo anajisikia tu kwanza, alafu anajifikiria.
Eh. Lakini kumbuka hiyo time ya Uhuru, hiyo time ya Uhuru naye alikuwa kama nini CS wa ni interior. Si alikuwa ni nani? Matiang'i.
Na Matiang'i afu ndo
Mi I think tu Uhuru amwambia wewe acha tu jamaa wafanye mambo yao. Mimi ndio niko State House, hakuna kitu kingine.
hakuna kitu kingine itafanyika.
Unaona? Kwa hata ukiangalia after kuyo kuapishwa sasa baba alienda wapi?
Hakuna, hakuwa na ofisi.
Ofisi yake ni gani? Unaona?
Kwa hiyo
Cause kuna ofisi, office of the president, unaona? Na nyumba yake ni wapi? State House.
State House.
Unacheki. Sasa after ameapishwa alafu unaona?
Hakuna mahali anaenda, yeye ni wa mwananchi tu, atabaki kuwa mwananchi.
Wala anaenda eh? Hiyo ndio inaitwanga inaitwa aje?
People
Hot air. Hiyo ni kama hot air mzee. Unaona sasa?
Huyu jamaa alijaribu, unaona hakuna msee mwenye amekuwa tough kama Raila. Raila amekuwa mtu mtough sana.
Ah, Raila.
Hata kama ni yule msee mwenye alikuwa anapenda kichele, lakini pia alikuwa na fight.
Raila. Raila amefight.
Amefight sana msee.
Yeah, Raila amefight.
Amefight, amefight. Hakuna msee mwenye anaweza fight kama Raila. Hakuna.
Nimeona Orengo anaenda akisema ati ana question sana kifo ya huyu jamaa.
Ana caution mpaka sasa hivi.
Unasema huyu jamaa eh,
Kuna venye. Si wanajuana tu hao jamaa. Ukisikia mtu anasema anajua ama kuna venye anaongea chini ya maji, obviously anajua shit yenye happen.
Nasema jamaa ni kama aliangushwa.
Waliona atasumbua, ndio.
Nasema ni kama aliangushwa. Unajua inaweza kuwa pia na okay, siwezi jua. Inaweza kuwa ni kweli aliangushwa. Ile slow death ile, unaona? Maana kuna unasikia kila msee anakuja na story yake. Nasikia ule jamaa Msomali anajiita jina yake jana anajiita nani? Oketch Salah. Nasema alikuwa na Raila akidedi, alikuwa naye. Haya. Dada Raila naye anasema pia alikuwa na yeye. Naona ni kuna story mingi hapo.
Kila mtu anasema alikuwa na
Kuna hadi wengine wanasema huyu jamaa hakufia India, alikufia Kenya. Unaona? Sasa kuna time hiyo Lee funeral ilikuwa Smaji 4S hapo nje. Unaona? Sasa inasemekana jamaa alikufia hapo akapelekwa huko. So akatengeneza kipindi hadi jamaa amekufia wapi? India. Sasa story haijulikani ni gani ya ukweli.
Oh,
Unacheki?
Kila mtu ako na story yake.
Kila mtu ana story yake. Unaona?
Sasa huwezi elewa ni nani ako right.
Hiyo jamaa hapo jua mzee amekuwa akitegwa sana.
Ametegwa, lakini
Amekuwa akitegwa sana. Amewekwa sijui hoteli afaa ameenda sijui wapi huko afaa kulala hiyo hoteli.
na kahepa hiyo hoteli.
Hapo hotel aenda hoteli nyingine. Anasema kweli alikuwa ametegwa. Haya. Sijui anafaa kwenda na hii chopa, anaamua basi na hii. Sasa na kitu kingine. Unaona? Na mzee hivyo.
Nakumbuka story ya Chopa.
Lakini mzee nampita. Unakumbuka time akiwa pale Coast aka nini? Kapigwa fimbo.
Akapigwa fimbo ile wakati, ndio hiyo wakati ngoma DNA ilikuwa imetoka, I think so. Ile fimbo ina ile trend mbaya sana, ile wakati ile trend.
Ilikuwa
Ile trend mbaya sana.
Ah!
I think ilikuwa fimbo inachapa ilikuwa imetoka hiyo wakati.
Fimbo chapa.
Kwa 20 20 years.
Ilikuwa ni wapi? Ni Kilifi ama ilikuwa ni wapi?
I think ilikuwa Kilifi. Akasema ndo baba akasema, "Ah, achana na huyu mzee. Hata kufuatilia story mingi. Unajua ingekuwa ni mzee mwingine tayari angekuwa amemtoa." Lakini alisema wewe izie huyu jamaa.
Na mbona mzee ule jamaa alichapa nani?
Obviously alikuwa ametumwa tu, hakuna kitu kingine.
Alimwekelea fimbo bana.
Sasa unapitaje wewe mpaka ukuje mpaka penye nini yako mzee yako direct unamlima fimbo kaa mbili hivi. Ah, hii hapana.
Alikuwa ni Kwale, si Kilifi.
Ni Kwale?
Sikuwa ni Kwale.
Ilikuwa Kwale.
Acha niangalie hapa hivi.
Kitu ili trend mbaya sana. Hiyo time ndo hiyo nyimbo ya DNA. I think ilikuwa 14, si ndio?
Ilikuwa 2014. Maana tax Raila
I think ilikuwa imetoka nyimbo ya DNA ilikuwa imetoka fimbo inachapa ilikuwa imetoka sita.
that's in Kwale. Haya. Kuna ingine naye ile inaitwa aje podium ikaanguka akiwa juu.
Wakashuka mpaka ndani. Lakini mzee ni mafia. Huyu jamaa ni mafia. Huyu mzee ni mafia.
Ay ay ay. Raila amekapitia bana.
Huyu mzee ni mafia.
Ah, yako pale juu anafanya mambo yao, podium ikaenda chini.
Chini. Huyu jamaa ni mafia.
Ki, ali nani hapana, ni German.
Unasema alikuwa anasoma Russia. Raila. German, si Russia. Oh, ni Germany.
Si Russia, ni Germany.
Oh. Kwa hivyo hiyo ni Germany machine.
Anakasomea Germany. Eh, aliendanga Germany.
Chuma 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 yenyewe.
Nasikianga nani wife yake alisema time Raila akimkatia alikuwa dhani anakatia mwalimu, kumbe alikuwa anakatia mwalimu wa siasa, si mwalimu wa shule. Sasa akiingia box, yeye alikuwa amesema hataki kujihusisha na mwanasiasa, unaona?
Oh, sasa bibi yake alikuwa anafikiria jamaa ni mwalimu.
Ni mwalimu, unaona?
Eh.
Sababu yeye alikuwa amevua amesema mimi sitaki historia ya wanasiasa, unaona? So akadhani Raila akaja akamkatia, yeye kadhani jamaa ni mwalimu wa shule. So hiyo pia Ida alikuwa ni mwalimu. Si alikuwa mwalimu, I guess alikuwa mwalimu. Unaona? Sasa ile time wana nini waendelea kujuani na nini na nini. Ndio baadaye mwanasiasa.
Akaja kujua jamaa ni mwanasiasa. Kumbe alipigwa vipindi kitambo.
Ai ai.
Vipindi litembea hapo.
Ya kujua jamani mwanasiasa bwana, ni mwalimu wa siasa. Sasa hivi Kamali hawezi jitoa. Vitu amepambana na mzee wake tu.
Kitambo. Sasa kama jamaa hajakukosea unajitoa aje? Huwezi jitoa.
Anajitoa aje? Bwana, sasa hivi ndio ameendelea tu na maisha. So tukirudi pale kwa story ya nini ya hiyo story inaendelea ya nini US na Israel na Iran. Watu wamededi bro. Last time nilicheck Iran karibu watu 200 na wamededi.
Wamededi.
Israel na watu kidogo. Hizi nchi zingine pia watu kidogo kidogo tu. Unaona, but Iran ndio imepoteza watu mob sana. Nadhani kitu ni mzee ni kurudisha tu dunia nyuma, unaona.
Kurudisha watu.
Cause unaona sahii nini food prices zitaenda juu, Transportation itaenda juu, fuel prices zitaenda juu, unaona?
Itaenda juu.
Sababu ya hizi vita tu, unaona? So kumbuka hata time ya nini ya Russia na nini. But Russia hajaingilia hii story.
Russia hajaingilia sasa wanaingiliaje na bado wako kwa vita, wanaingilia na nini? Alafu unajua hawajaimalizana, si imaliza 4 years.
Hawajamalizana na Ukraine.
Bado wanapigana 4 years ama 5.
Eh.
Hawajaacha bado.
Eh, hapo ndo Wakenya anapelekwa na nini? Na serikali ya Kenya.
Alafu unajua sasa huyu ni wa Russia, nini anaitwa nani? Huyu wa Russia huyu.
Eh, Putin.
Putin. Putin na Trump mabeshte mbaya sana.
Eh,
Mbaya sana mabeshte mbaya.
na mabeshte aje lakini US na Russia wako kwa nini moja?
Mabeshte.
Si kundi moja.
Ndio nakwambia ni mabeshte mbaya sana.
Kama unaona Iran si iko kundi moja na Russia.
Ndio nakwambia ni mabeshte tu juu kuna wakati ingine alikuwa nataka hiyo vita iishe. Umeona? Mtu akafikiria juu sasa Putin best yake anaweza kubali haraka. So ilikuwa ngumu sana nani kukubali Putin. Putin alikataa kabisa. Akasema hii ndo nini pigano lenye limeenda miaka mingi na sija solve.
Eh, eh,
Na huyu jamaa ni rafiki yangu kabisa na amekataa.
eh, eh,
Hii ndo alisema ilimshinda kabisa.
eh,
Alijaribu muongelesha jamaa akamwambia hapana.
eh, eh.
Kama atarudisha shit zetu iko fiti tunaachana. Na huyu msee mwingine naye anasema mimi siwezi rudisha. Kaa ni mbaya ni mbaya. Wacha kaende.
Hiyo inasemekana Iran ndo country iko na nini? Na nuclear bomb. Unajua nuclear bomb ni hatari msee.
Ile
Najua ikiendelea hivi inafika mahali jamaa ataachilia nuclear bomb bana. Eh,
ita affect huko majuu.
ita affect hizo nchi zote ziko hapo around. Unaona?
Ni kama ile yenye ile ya Hiroshima yenye ile affect watu macho ikakuwa ndogo ndogo.
Hiyo ni ukweli lakini.
Si ni kweli hiyo, unaona kitu hiyo inasemekana bado hiyo chemical, si ni chemical ama nini, bado iko.
Eh, hiyo place iliangukia.
Sasa bado mpaka saa hii iko, ndio maana unakuta watoto wanazaliwa kwa macho ndogo.
Eh, ndio maana Wachina kuna macho inakaa hivi.
Sikupenda kwao, sio tu kuzaliwa.
Ah, wakia Mungu. Nitafanyia research hiyo story bana.
Inasemekana ilikuwa ni hiyo nini. Hiyo bomu ndio ilileta hiyo mashida yote.
Eh, story nitaifanyia research.
Hiroshima. Wewe tafuta. Hiyo ndio ilileta shida yote hiyo.
Eh. Eh, mazee bomu mazee ilikuwa hatari bwana. Alafu nasikia hiyo nini, hiyo ndege iliangusha hiyo nini, hiyo bomb iliporudi base wakairetire, wakaiweka mpaka sasa ukienda US utaonyesha hii ndio bomb iliangusha, hii ndio ndege iliangushanga bomb.
Ilikuwa hatari. Iko.
Iliitwanga, mbona driver alikuwa na ati driver, pilot alikuwa anapeleka hiyo ndege. Waliita jina mama huyo driver. Huyo pilot ati driver.
Yeah.
Huyo pilot. Hiyo ndege iliitwa mama huyo pilot sasa. Wakairetire mpaka sasa bado iko hiyo ndege.
Na waitumii tena.
Haitumiwi. Hiyo imewekwa tu mpaka museum.
Oh, ni kama hivyo.
Hiyo ndege bana ilikuwa hatari bana. I mean hiyo bomu ilikuwa hatari.
Ilikuwa noma.
Hey! Ilikuwa noma mbaya. Sasa imagine sasa Iran waamue kuachilia nuclear bomb.
Sasa ukiangusha nuclear bomb ni hatari.
Ni hatari bana.
Unajua sasa kuna sasa watu wengi watakuwa na disability, watakuwa na disability.
Eh, watakuwa deformed.
Obvious.
Eh.
So mtoto ametoka sio anakaaje.
Lakini sasa pia unajua pia US pia wanaangalianga ni nchi gani wanachokoza. Mbona wasiende kama wa China hivi?
China hawezi enda.
Eh?
Huyu msee bana ni mnyama.
Nani?
Huyu msee hawezi rudi nyuma. Huyu msee wa China, anaitwa nani huyu mzee?
China?
Kim Jong Un, sijui anaitwa Kim Jong Un ama anaitwa nani?
Hapana. Ah, ah, we. Wa China anaitwa nani? Huyo na nini na North Korea bwana.
Oh, no, Korea. Wa China anaitwa nani?
Eh, huyo North Korea. China jina yake imenitoka. Hebu hii ni tangu na iko na maibu bana. President of China. Ni president ama ni king?
King, hapana.
Ama ni minister?
King minister. Ama atafuta tu, I think, but minister kitu kaa hiyo. Okay.
Ni tangu iko na maibu mazi. Eh, anaitwa Jinping.
Jinping.
Eh,
Na huyu jamaa amenyamaza, ana maneno kabisa jamaa.
Jinping. Huyo jamaa.
James K.
Kuna msee alisema huko China, alisema China will not fire the first shot, but China will not allow you to fire second shot.
Hawatakubali tena kurudia tena. Tumepiga ya kwanza.
Hawatakupiga, lakini ukipiga wa kwanza hawezi kupea chance upige ya pili.
Ya kwanza. Ya pili.
Eh, unajua China mazee ime nini ime evolve mbio sana. In 1970s China haikuwa vile iko sasa. China was one of the the poorest countries.
The poorest. Eh.
Lakini walipojua technology, technology ndio ina change vitu.
Mm.
Jamaa walienda all way out into technology.
Na kuna mtaa mwingine nilionaga, sijui ni China ama ni wapi. Haina watu, watu walitoka hiyo mtaa. Unakuta tu nyumba ziko hapo hivyo za kifahari lakini watu waishi hapo hivyo. Sijui wanaita ghost, inaitwa ghost,
Ni ghost cities. Nini hiyo? Ghost town ama nini?
umeelewa hiyo? Sijui iko inaitwa nini hiyo town.
Eh, so umesema watu wanatoka kwa hiyo nyumba hawako. Okay, sijui town inaitwa aje, but hiyo town inakuwa translated into ghost town kwa sababu hapana nyumba ziko but watu hawako.
Hakuna mwenye ana Hakuna msee ako hapo hivyo, hakuna. Na nyumba zote hazina na ni magorofa tu. Sasa mimi hata nilijiuliza kwa watu mbona walihama hapo hivyo?
No.
Wanasema sijui mara ghost, sijui mara nini, yaani ieleweki kabisa. Sasa inamaanisha kumbe ghost ni kitu reality.
Inaitwa ghost kwa sababu hakuna watu huko.
Ah, sasa watu hawezi ishi aje? Wewe unasikia kuna msee alienda pale pia anataka kuishi, hakuishi pia yeye.
Kwa nini? Kuna maghost?
Sijui yani hiyo story hata sikuwa naielewa kabisa.
No, the thing is inaitwanga ghost town ni sababu haina watu. Unaona? Unaenda hapo ujipate uko tu peke yako, ni nyumba tu kubwa kubwa, magorofa hizi.
Hakuna gari, hakuna watu, yani hakuna shit yote.
Ndio maana inaitwa ghost town. But haimaanishi ati kuna maghost.
Ah, tuachana na hiyo, kuna ingine.
Unaona? There's a reason behind watu kutoka kwenda place nyingine. Unaweza pata kama labda utapata hakuna maji huko, unaona? So na tutoke huku tuende place nyingine. Unaona?
Na kuna ingine yenye iko hapa Kenya. Si iko hapa tu, ni kama unaenda Kisumu, sijui kama unaijua hiyo.
Gani?
Kuna ingine ukienda Kisumu, kuna ka nyumba kanakuwa kako peke yake.
Eh.
Hakuna mtu yote anaishi.
Yuko mlima hivi?
Eh, kwa mlima hivi.
Na ivuko ukuta nini?
Eh, eh, umejua.
Ukuta, fence ya ukuta. Najua hiyo nini. Eh. Kuna story nishaisikia hiyo ni sikumbuki poa, but haikuwa story poa.
Sasa
Eh.
Inasemekana kuna si ni mzungu hapo anaishi hapo. Si ni mzungu ama alikuwa nani akauawa.
Eh.
Sio aliuawa ama siku kuliendelea nini. So kuna msee ashaenda hapo hivyo.
Lakini nyumba nayo iko place mbaya bwana.
Na nyumba ni dope.
Eh, ndio sikatai, lakini pale
Unajua kuna time nilikuwa naenda Kisumu, niliona hapo hivyo nikaicheki, nikasema msee anaishi maisha ingine safi. Nikamwambia hakuna msee anaishi hapo. Hakuna msee anaishi hapo hivyo kabisa. Sasa nikaulizia
Hakuna mtu anaishi hapo eh. Lakini sasa jamaa hiyo maisha hiyo nyumba venye sorry, hiyo venye nyumba imejengwa mazee kwa hiyo mlima bana. Sasa ningejaribu hata kuflatten ikuwe flat kidogo. Hapo hata kama ni kigemu.
Sasa shida ni kwamba hakuna mtu mwenye anaishi na hakuna mtu mwenye anaweza ingia hapo, huwezi ingia ile venye inasemekana.
Eh.
Sijui kuna nini hata ieleweki.
Ai.
Hakuna mtu anaingia hapo ndani, hata ujaribu kuingia ndani huwezi. Inasemekana huwezi ingia ndani. Sasa ieleweki, yani nyumba iko aina gani?
Mara ile nyumba naonanga tu kuweka fence pale ilikuwa ni ujinga. Sababu ukiwa huku juu unaona kila kitu iko ndani. Eh.
Asi kuweka hiyo perimeter pia si mbaya, perimeter.
Ni pesa nasumbua watu bwana.
Na ni shamba kubwa, si ndogo.
Eh. Mi ile shamba ilikuwa yangu bro. Pale ningechimba, nifanye place ikuwe flat. Unaona? Ikuwe flat ndio sasa nijenge nyumba yangu. Whatever the amount ningetumia, but ningefanya place ikuwe flat kwanza. Unaona? Lakini sasa msee amejenga nyumba kwa nini? Kwa mlima hivi. Haikai fiti bwana.
Basi inakaa fiti, unaona view tu watu hivyo venye kaa.
Ami ni bambi. Ami ni bambi bro.
Hata kwanza ningepata mali kama hapo hata sichimbi, hata hivyo venye iko. Kuview tu watu naangalia hivyo, hakuna haja tarubini tena.
Wewe unajua nyumba ni kuwa na nini? Kuwa na privacy. Sasa kama uko kwako lakini unaonekana kitu tunafanya.
Sasa kwani shida iko wapi? Wewe huwezi ingia ndani hata kama unaniona nafanya nini, lakini huwezi ingia ndani.
Sawa but unaniona bwana, mimi sitakuwa fiti bwana. Ndio msee anapita na gari huko juu na kucheki. Unaona?
Anaona jamaa ako nje.
Eh.
Kulingana na wewe, lakini mimi niko sawa.
Hata unazamua utoke hapo ndele unaota jua ndele.
Ah, watu watakuona obvious. Sasa kitu yenye huwezi fanya ni kuleta mademu inaita kwa ngori.
Ah, eh.
Hebu walete usiku.
Sasa kama eh
Sasa mahali kama hapo unaonekana live.
eh eh sasa Mayeso, tuna nini? Tunatoka kwa story ya leo. Yaani kwa story ya hii ya Iran tumeshinda tumetoka.
Iran. Iran na Iraq.
Nini hiyo story imekuwa noma bana. Mimi nasema tu wajamaa wako hizo nchi wanafanya kazi UAE huko Qatar, Saudia, Bahrain, Kuwait, hizo manchi za huko nini Middle East.
Doha huko.
Mazee, Mungu tu awalinde sababu kitu ni serious bana. Unaona?
Na huwezi jua ni lini itapitia hapo. Unaweza kuta uko kwa nyumba na imepitishia hapo.
Yes. So hata air bases zao wamezifunga. Hakuna ndege inaingia ama inatoka. Hakuna. Ni imekuwa tu ni hivyo sasa. Sasa kama kuna wale ambao walikuwa na nini kuja vacation huku, wanakuja kama maza kana ni miaka yao wanataka kurudi home.
Inakuwa ngumu, huwezi kaa.
Wamekuwa grounded. Nakumbuka kama time ya corona, time ya corona ilikuwa noma bwana. Ndege zilifungwa. Hakuna kunini, Hakuna kutoka.
Hakuna kutoka.
Alafu ikafika time ile mambo yamekuwa kuwa sawa kiasi, wakaamua kufungua. Sasa ile kitu ilikuwa costly ni quarantine. Quarantine ile ukitoka ukirudi Unaweka quarantine mahali.
Wanakufungia.
Na hiyo quarantine unajilipia mwenyewe mazee. Ilikuwa pesa mingi hiyo time bwana.
Kwa hivyo watu hiyo time walimake do mbaya sana.
Mahoteli zilikuwa zime high prices bwana. Alafu unajua ni hotel specific. Kama si kila hoteli.
Si kila hoteli,
Serikali imesema ni hii hoteli hii ndio itakuwa ina handle swala ya quarantine. Unapata msee ameenda hapo, amefungiwa hapo, amekaa hapo, anapewa chakula na nini. Nalipa karibu pesa ngapi? Wacha nipige hesabu.
Na unafaa uko quarantine kwa nini, kwa muda gani?
14 days.
Hiyo ni siku mingi.
14 days ni siku mingi bwana. Alafu ukiangalia hiyo pesa msee. Iko karibu hata.
Kwa hivyo per day hiyo siku moja unaweza lipisha shilingi ngapi?
Okay, wao walikuwa wanalipisha kama pesa yote at once. Hiyo ilikuwa ni times 20 29 hivi. Karibu 116K.
116,000.
Yeah.
For nini, for one 2 weeks.
For 2 weeks. 2 weeks.
Ah, hiyo ni mingi sana.
Pesa ni mingi mazee. Unaona?
Kwa hivyo tuseme hawa wasi walitengeneza do sana.
Walitengeneza pesa hiyo time bwana.
Walitengeneza do.
Nakumbuka hata time nilikuwa narudi. Time nilikuwa narudi. Nilikuwa na beshte yangu fulani anaitwa Tyson. Kwa tunasema mazee si whatever comes it tutapambana tu na lazima tuende home. Bado mimi si home mbaya sana. Unaona?
Kuna homesick.
Hadi nakumbuka nilikuwa nimetenga, but hiyo time nilikuwa tunakuja home kuna venye hiyo price ilikuwa imeshuka chini kidogo. Unaona? So time tunakuja home ikafika nini? Ikafika time ya kurudi. Tushajipanga na pesa fulani, akasema hii pesa hii ni ya kunini? Ni ya quarantine.
Ya kulipa quarantine.
Unaona? Then ikaja ikatokea kuna zile red countries, ni red countries ama ni kuna color code fulani kwa natumia red countries juu na yellow countries. Kama uko red country ambayo ilikuwa ni hizo Asian countries kama India, Nepal, Pakistan, Sri Lanka, hizo lazima zilikuwa zipitie zifanyiwe nini? Quarantine. Lazima compulsory. Ile ambazo zimetoka Africa, hizo hazikuwa red countries. Nyinyi mnaenda tu una nini unaonyesha tu nini yako hivi umepimwa na unaingia tu unapita. Ilikuwa fiti. So si tulibahatika.
Sasa mkulipa dawa.
Tulibahatika. Hatukulipa. Lakini time umeingia kulikuwa na app fulani inaitwa Ehteraz. Ehteraz ambayo sijaijua hii app ilikuwa inafanyaje kazi. Iko na code ya green, yellow na red. Red inaonyesha uko positive. Yellow unafaa kwa quarantine. Unaona? Na green uko sawa. Unaona? So ukitoka nchi yako uingie huko, hiyo Ehteraz ina nini iko connected na nini ya connected na system ya nini ya migration. Inaonyesha jamaa amerudi. So kesho yake unapata nini imewaka yellow, unafaa uko quarantine. Unaona? Nakumbuka wazee niliangalia yangu nikapata iko yellow. Ilinipea wasiwasi bwana. Unaona?
Ukasema tayari.
Na unajua sasa kwenda kufanya hiyo swabbing nalipa do. Nalipa do kidogo. Haya mara mimi nilisema hapana, mimi siendi.
Ungekataa?
Eh?
Ungekataa?
Ah, mimi sikuenda. Kumbe hata ilikuwa tu ile umerudi inafaa uko quarantine, lakini ile system inaonyesha unafaa uko quarantine. Unaona, for observation. Lakini haiko na mimi sikuenda. After 2 weeks ikarudi green. Ah, nikasema iko tu sawa. Lakini bana iko imenipea wasiwasi mbaya sana.
Kwa umeona tayari.
Nakumbuka hata beshte yangu alipokuwa ananiambia, "Eh, Ehteraz zako inaonyesha aje?"
Akaangalia kona iko yellow. Ipo akasema, ah, mimi siendi. Ah, ikapata nguvu.
Na mtu akasema
Eh. Iko time kuja huku lazima ndio ufanyie swabbing, uangalie kama uko positive ama uko negative. Unaona? Ndio sasa upate time unatoka unaonyeshanga hiyo nini? Hiyo pepa. Mvua atakunyesha man. Mvua imetuchapa.
Mimi leo nimejaribu jaribu leo.
Eh, that is imetokezea. Unaona sasa? Unaonyeshanga hiyo certificate unapita. Time ya kurudi same thing. Eh, lazima upimwe.
Lazima upimwe.
Lakini mimi hata sikupimwa. Unajua lakini ni Kenya tu.
Eh,
Unalipana tu unatengeza nini. Eh. Kupimwa ilikuwa expensive. Unacheki. Umesikia story ya Ruto anasema anataka kubuild nini? Airport.
Nisikia hiyo story kabisa.
Eh.
Unajua mimi siku hizi hata sifuatilii news, siwezi kudanganya juu.
Eh.
Hainisaidii. News za siasa za ufala, za fedhuli.
Eh. Ruto anasema anataka kubuild airport bana. Na hiyo airport itakuwa around kuna nimesahau hiyo place kwa amesema.
Anabuild wapi?
Eh. Hiyo airport itacost around 200 billion.
Yeah.
Eh, billion. Alafu unaona ile time ya nini?
200 billion airport.
Eh,
Kenya iko serious. Ni sawa.
kwa nini?
Ehe.
Airport inaweza cost hiyo pesa. Sasa ikiwa nini? Ikiwa state of the art kama vile ile ya Doha. Umecheki airport ya Doha?
Asichi.
Ah, boss, acha nikuonyeshe hapa hivi. Doha, Hamad International Airport.
Airport safi.
Ah, bro, zapotea hapo ndani bro. Mimi hata nishaipotea kwanza.
Shapotea.
Eh. Airport ni kubwa. Ona hapa kwetu tuko na terminal 1, sijui 2 na 3. 1 niko 1 1 A B na C sijui. Sikumbuki tuna terminals ngapi hapa. Kule mwanzo kwa terminals mpaka 30 hata ma 40s. Unaona? Na iko A B C D E F, hivyo hiyo design ni kubwa mbaya sana. Kubwa. Unacheki? Na ni kitu classic. Acha nikuonyeshe hapa hivi bana. Hii net yangu msee. Eh. Acha tafute pesa tu upgrade net pia msee. Bana. Hii net ni hiyo ni ati net. Hiyo airport ni big. Big mbaya. Eh, msee unapiga miayo rada.
Usingizi.
Hujalala? Umelala wapi jana ba?
Oh, sitaki kujua.
Au umelala mlango wazi? Unajua mtu akilala mlango wazi asikianga hakuna usingizi.
Hapana, nalala aje nyumbani.
Eh. Without talking of mlango, sijai kuwa na kifunguo bwana. Wewe mlango wako unafunga na nini?
Niko na ufala. Nafunga na kamba na waya.
Na waya. Sijai kucheki na key bwana. Sasa yule jamaa anafunga mlango na waya ama ni nini?
Funga na waya basi pia security. Hakuna mtu anazaiba.
Eh, wow.
Unajua kitambo ulikuwa unakuta mtu amefunga mlango tu na waya iko sawa.
Hebu angalia Doha International nini Hamad International Airport hapo hivi.
Hamad.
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 Eh.
Hamad International Airport.
Hamad International Airport. Hapa ifungue.
Niangalie.
Na sasa hii airport ni big. Sasa sema nini nataka kujenga airport kama hiyo? Ya itakuwa si pesa mob. Nacheki, eh. Itakuwa si pesa mob. Unakumbuka nini? Hiyo story ya kupatia nani Adani. Story ya kupatia Adani airport wajenge. Hiyo story ilikuwa ni ufala msee.
Hiyo kwanza kupeana.
Kutupeana, alafu nasikia walikuwa nasema ati hiyo kwa hiyo nini kwa hiyo contract ya kupeana nini kupeana hiyo contract kwa huyo jamaa ati for the next 30 years hakuna development ama building any other airport kwa the country.